Moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kajiado ambako kama mji wowote wao haikosi biashara halali na haramu. Tunalenga ile haramu, hasa hasa ikiwa ya uuzaji wa bangi. Katika pekuzi zetu tumebaini kwa biashara ya bangi katika mtaa huu wa Majengo ni kama biashara ya peremende na iskrimu. La kusikitisha ni vijana wadogo wanavyohusika na kuhusishwa katika uuzaji wake. Huyu bwana mdogo kwa jina Eugene Maina anategemewa sana na waraibu wa majani hayo. Tulikita kambi karibu na maeneo ya shughuli yake na hata kwa wakati mmoja tukastaajabishwa namna mtoto huyu mdogo mwenye umri wa chini ya miaka 10 alitumika kupitisha bangi hiyo anayoiuza kwa kati ya shilingi 10 na 30 kwa msokoto mmoja.
Baada ya rolling, hizi ni misokoto ambaye imetengenezwa kwa utaalamu. Imetengenezwa ili sasa kama hii moja ni shilingi 5 na hii ingine ni shilingi 10.
Kijana huyu mwenye umri wa miaka 18 inasemekana kuwa aliacha shule akiwa kwenye kidato cha 4 kisha akaamulia 50 za kuuza bangi.
Wanarokota makaratasi mingi sana ya Sportsman ili waweze kuweka hiyo bangi na kutembeza kwa mitaa wakipendo.
Tunafunga miadi na maafisa usalama na kikosi kilichoongozwa na mkuu wa upelelezi wa Kajiado ya Kati Daniel Msangi kikawasili kwa kishindo.
Tuonyeshe.
Baadhi ya wauzaji wengi wa bangi, washukiwa wakuu walianza kuchana mbuga huku Eugene akijipata mikononi mwa maafisa wa usalama.
Acha kuzuia bwana. Toa.
Moja kwa moja alikaguliwa, akapatikana na misokoto 17 ya bangi. Awali mamake kwa jina Margaret Wanjiku alijifanya kuwa si mzazi wake, lakini alipoona mkondo wa mambo akakiri. Ikabainika kuwa ni biashara wanayoshirikiana kama karatasi na kalamu. Wewe unatoa wapi?
Eh?
Ati?
Hatunakuanga nayo.
So wewe utoa ama ingine iko wapi basi kando na hii?
Wapi sasa? Hakuna ingine.
Na si nimewaambia hata waizi wanaua watu sababu ya pesa kusudi familia zao zikae vizuri. Sasa bangi hata sisi si wa kwanza. Bangi inauzwa, sio sisi wa kwanza.
Wewe toka hapo wewe. Mapengo hii.
Sasa hakuna.
Kwa dakika chache za mazungumzo tuliyokuwa nayo na Eugene, hakuwa mwepesi wa kusema, lakini tulitanabahi kuwa yeye hutoa bangi hiyo kwa bwana mmoja maarufu kama Rasta, akiwa ndiye msambazaji mkuu wa bangi katika janibu za Kajiado ya Kati.
Eh.
Lilikuwa jambo la kustaajabisha kumwona mwanamke huyu anayeonekana kufukuzwa na umri akivuta kwa raha zake bila kuhofia kuwepo kwa maafisa wa usalama. Mfano wa maswali ambayo kufikia sasa hayajajibiwa ni: bangi hii hutoka wapi? Jamaa huyu kwa jina Rasta ni nani? Hofu ya wazazi ya sawa kaunti hii ni wanavyoona wana wao wakiuziwa dawa hizi, huku wauzaji wakisalia kuwa huru. Hata hivyo, suluhisho mwafaka itakuwa kusubiri kuona iwapo hatua kali zitachukuliwa dhidi ya watekelezaji. Victor Wetende, Citizen Nipashe, katika kaunti ya Kajiado.